Mimi naitwa Roda Mwamunyange, ni mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Kyela, lakini ni mdau wa Mama Tulia Ackson kwa sababu Tulia Ackson kule Kyela ametusaidia kutupatia mikopo kwa ajili ya wanawake na vijana. Ni mama ambaye tunampenda sana, ni mama mwenye maendeleo. Tumekuja kumuunga mkono kwenye hizi ngoma, sababu ngoma za asili Kyela ndio hizo hizo, karibu mkoa mzima wa Mbeya. Kwa hiyo tumeona tukija hapa kumuunga mkono inatusaidia pia kuwasaidia vijana wetu ambao hawajui utamaduni wetu umetoka wapi. Tunamshukuru sababu amefufua vitu ambavyo babu zetu na babu zetu na babu zetu walikuwa wanavicheza zamani. Naamini kwa kufanya hivyo hata lugha itarudi, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wetu kama wa Kyela, Mbeya, ukimwambia ugone kwamba tugonile basi, lakini haelewi. Zaidi hapo anakusemesha Kiswahili au Kiingereza. Lakini tunaamini kwa utamaduni huu aliojitahidi Mheshimiwa Tulia kuutoa utatusaidia sana sana. Tanzania nzima itafufua tamaduni katika mikoa yao, katika zile tamaduni tulizonazo za asili.
Kwanza mimi nishukuru kwa nafasi hii ya kuhudhuria tamasha kama hili. Kikubwa nilichokiona kwenye matamasha kama haya, kwanza yanatuunganisha Watanzania pamoja, lakini pia haya matamasha yanatukumbusha utamaduni wa asili wa Mtanzania. Kwa kweli tamaduni zetu zilikuwa zinapotea, lakini kwa kuanzishwa matamasha kama haya tunaona sasa tunaanza kukumbuka na kuona utamaduni wa ngoma zetu. Wakati mwingine kuna wakati tulikuwa hatuoni magosi, hatuoni ngoma ya watu wa Sumbawanga, hatuoni ngoma ya watu wa Singida, hatuoni ngoma, hatuzifahamu hizo ngoma. Lakini kwa kutuunganisha kama hivi tunaanza kuona ngoma za mikoa tofauti tofauti, lakini tunaanza kujua utamaduni wa mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi kama Watanzania naona kwamba hii ni fursa na huu tuone ni mwanzo mzuri wa utamaduni wetu wa Tanzania. Tuanze kupenda vya kwetu kwa sababu utamaduni ni sehemu ya maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo tukiungana pamoja kupenda utamaduni huu wa kwetu, maana yake tutaendelea kudumu katika mila zetu na tamaduni zetu wa Tanzania.
Ukweli Hamisi, hamasa inaonekana ni nzuri. Mimi naitwa Adam Andrew Makatumbula. Nimekuja hapa kwa kweli ni hamasa nimeona ni kubwa, kwa sababu nimepita hata katika vijiji vingi, watu wengi sana wanatamani kwamba wahudhurie katika eneo hili, kwa sababu ni kwamba dada Tulia mheshimiwa amewasababisha watu waanze kujua kwamba nini tafsiri halisi ya utamaduni, na ndio maana mahudhurio naona hata leo yamekuwa mazuri, japo ni mwanzo, lakini mahudhurio yanapendeza sana.
Hili ni tamasha ambalo kwa kweli lina umuhimu sana. Lina umuhimu sana kwa sababu linakuza utamaduni wa Mtanzania kutoka sehemu mbalimbali. Na kwa kweli sisi kama kampuni tunalichukulia kwa uzito wake, kwa sababu hii ndio inaitwa juhudi za kukuza utamaduni asilia. Na unajua katika sekta kama yetu sisi ya utalii, tunaangalia sehemu zingine ambazo utalii unaongeza pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana, na wakati huo huo kukuza ile pride ya wananchi. Kwa hiyo hii kitu japo mimi naamini kwamba watu wanahitaji kuongeza juhudi za kuiunga mkono. Tayari kwa kweli Dr. Tulia anastahili sifa kubwa sana. Kuanzisha kitu kama hiki sio rahisi, kinahitaji maandalizi makubwa na gharama zake ni kubwa, lakini ile marudio yake, return yake kwa taifa kwa kweli ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tutuunge mkono.
Naitwa George Jackson Mbijima, afisa michezo, vijana na utamaduni, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Haya, asante sana Bwana Kibondora.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia Ackson, naibu spika, kwa tamasha hili kubwa ambalo limeendelea kukua kila mwaka na hivyo kutoa fursa kwa vijana wengi ndani na nje ya mkoa wetu, kwanza kujifunza masuala ya utamaduni, lakini pia kuonesha vipaji vyao, lakini zaidi sana kwa sababu shughuli yoyote inayokusanya watu ni fursa ya kiuchumi.
Jamani, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Naona burudani inaendelea kuwa nzuri kabisa, mpambano huu, tamasha inayoletwa kwetu na Tulia Traditional Dances Festival 2018. Shukrani za pekee, tuendelee kumshukuru sana mpendwa wetu naibu spika. Tunakutana Watanzania wote hapa kwa sababu ya tamasha hili zuri.
Kwa hiyo vijana wa bodaboda wanafanya biashara, mama ntilie wanauza chakula, lakini pia wasafirishaji kutoka Mbeya mjini kuja huku Tukuyu nao wanafanya biashara.
Panda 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 panda,
Lakini zipo biashara nyingine nyingi ambazo zinafanyika katika eneo hili ambapo tamasha hili linafanyika.
mnaohitaji kutuza muendelee kutuza. Wakimaliza magosi, hilo boksi viongozi mtaipa, mtagawana posho yenu hiyo.
Kwa hiyo nawaomba sana vijana, baada ya kupata, pamoja na kupata burudani, pia watumie fursa hii kwa ajili ya kujipatia kipato kilicho halali kwa ajili ya kuendeleza maisha yao.
Viongozi wanataka kila mmoja apate hiyo posho ya viongozi.